Mechi yetu na Power Dynamo ni mechi ngumu sana, kwa sababu kwanza hiyo ya kujuana, lakini mechi hii dhidi ya Power Dynamo ni mechi mpya kabisa, ni mechi ambayo hautegemei kuiona Power Dynamo ile iliyocheza kwenye tamasha, lakini vile vile hautegemei kuona wachezaji wakiwa na pressure ama na rhythm ile ambayo walikuja nayo kwenye tamasha. Itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi mpya, na sisi Simba salama yetu ni kuchukulia mchezo huu kama mchezo ambao hawa watu hatujawahi kucheza nao.
Sawa, wekundu wa Msimbazi Simba bwana,
Ndio.
wameshajua wanacheza na nani katika mashindano ya raundi ya pili tunaweza kusema ni Power Dynamo ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ah, okay. Na sio Power Dynamo. Ah, okay. Yeah. Ndio.
Sasa ni kweli namna gani ambavyo wanajidhatiti katika kuhakikisha kwamba wanaingia.
Kufanya vyema vizuri.
Ahmed Ally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, unatusikia?
Ya, tunacheza na Power Dynamo kwenye mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya kwanza. Mechi ngumu dhidi ya Wazambia. Hawa ni watu ambao tayari tunafahamiana nao, maana wiki tatu zilizopita tulikuwa pamoja Dar es Salaam tunasherehekea Simba Day na tukawafunga kwenye mechi ya Simba Day. Lakini Saidi Kilumanga, kiufundi mechi yetu na Power Dynamo ni mechi ngumu sana, kwa sababu kwanza hiyo ya kujuana, lakini mechi hii dhidi ya Power Dynamo ni mechi mpya kabisa, ni mechi ambayo hautegemei kuiona Power Dynamo ile iliyocheza kwenye tamasha, lakini vile vile hautegemei kuona wachezaji wakiwa na pressure ama na rhythm ile ambayo walikuja nayo kwenye tamasha. Itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi mpya, na sisi Simba salama yetu ni kuchukulia mchezo huu kama mchezo ambao hawa watu hatujawahi kucheza nao. Tuwe makini kwa sababu tayari na wao kuna vitu wanavijua kutoka kwetu, kwa lazima tuwe serious ili tuwe salama katika mchezo huu.
Mbona kama umeingiwa hofu mapema? Na Simba kwa hivi sasa mnafanya nini?
Ya, sio hofu, ni tahadhari. Wale na wenyewe ni timu nzuri, ni mabingwa wa nchi. Lazima uwe na tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Wale sio Asas, wale ni Power Dynamo ambao inakulazimu uende na akili zako timamu. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari, ni wakubwa wenzetu wale.
Kwani Asasi wapoje?
Ni mchekea mchekea, ni mchekea mchekea, ni gohe mama gohe.
Una maana gani?
Nataka tutumie muda mwingi kumwelezea Asas.
Kwa maana kwamba wale ambao wamecheza nao pengine unawachukuliaje?
Nani sasa hapo?
Waliocheza na hao Asasi.
Mimi nawazungumzia Asas kwamba ni kibonde maji. Sasa Power Dynamo ni watu mahiri, lazima Simba tuingie kwenda kufanya kazi kweli ili tuweze kuvuka na kuingia hatua ya makundi.
Umejuaje kama ni vibonde wakati wewe hujacheza nao?
Mimi si mtawala wa Afrika. Afrika nzima hii inajua timu gani ngumu, timu gani yala mama yala, timu gani inakamilisha ratiba, timu gani bora liende, timu gani, yani mimi nafahamu kuhusiana na Afrika hii. Kwa hiyo Asas wale na
Kwa hiyo hao wengine waliocheza nao unafikiri ni bora liende?
yani pale kwagu na kwaguzi walikuwa wakicheza. Sasa hiyo hatua ni hatua ya kwanza, watu majiant ndio wanaanza kucheza hapo, kwa lazima uwe na akili timamu kwenda kumkabili Power Dynamo.
Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kumsikiliza Ahmed Ally kuzungumzia kuhusiana na mechi yao dhidi ya Power Dynamo, kwa hivi sasa Simba wanafanya nini?
Ndio. Sasa hivi.
Ya, kwa leo tunamalizia kula nchi, wachezaji wetu wanamalizia kupumzika, wale ambao walikuwa mikoani, ambao walikuwa nje ya nchi wanarejea leo, na kesho tunaanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na mechi yetu dhidi ya Power Dynamo.
Mwalimu anasemaje pengine kiufundi na namna ambavyo tayari alishacheza nao katika mechi ya hivi karibuni tu?
Ya, mwalimu alifanya homework yake vizuri kabisa kwa kuwatazama Power Dynamo wakicheza mechi yao dhidi ya African Sports dhidi ya Namibia. Kwa hiyo mwalimu ameshagundua ubora na udhaifu wa mpinzani wetu, na kuanzia kesho Jumanne insha Allah Mwalimu anaanza sasa kufanyia kazi ubora wa mpinzani na udhaifu wa mpinzani.
Ukae ukikumbuka hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na ndio sisi wenye hiyo michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, yaani tunarudi nyumbani kwetu Simba Sports Club, kwenye michuano yetu Simba Sports Club.
Ukumbuke usidharau mwiba.
Hakuna ambaye amedharau Saidi Kilumanga. Tunaingia kwa akili timamu, wale ni Power Dynamo. Tena jina lao linasema power, yani nguvu. Kwa lazima tuingie na akili sawa sawa, na sisi tunafahamu kwenye Champions League hii ukienda kichwa kichwa, mtu anakupasua, unatolewa kwa fedheha. Na kama haitoshi, kanuni zimebadilika. Ukifungwa, ukiondolewa kwenye hatua kama hii, basi unasubiri tena mwakani, hakuna kudondokea kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima tuwe very focused kuhakikisha kwamba tunashinda na tunafuzu kwenda hatua ya makundi.
Sawa, ikiwa bado siku tatu dirisha lifungwe, tumeona mmetangaza Banda kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine kwanza, mbona mmechelewa? Lakini pili, ishu yake imekaaje?
Kwanza hatujachelewa sababu tupo kwenye kipindi sahihi cha dirisha la usajili. Ndani ya kipindi hiki unaruhusiwa na unaweza kufanya lolote kwa mchezaji wako, aidha kumwacha ama kumchukua mwingine. Kwa hiyo tupo kwenye wakati sahihi kabisa.
Lakini siku zimebaki tatu.
Banda tumechana naye hakuna shida hapo. Shida ingekuwa yani baada ya siku 3 dirisha la usajili kufungwa, hapo ndio kungekuwa kuna shida, lakini tupo ndani ya kipindi cha usajili. Kwa hiyo unaweza ukamwacha mchezaji akapata na timu ndani ya kipindi hiki hiki, wala usiwe na mashaka.
Ugumu ulikuwa wapi? Pengine mapema kabisa mngeachana naye. Unafikiri ndani ya siku tatu ni muda mwafaka kweli?
Peter Banda sio mchezaji wa kupepea na kuni, ni mchezaji ambaye ukimwacha leo, kesho anapata timu. Kwa hiyo wala hatuna mashaka hata kidogo, atapata sehemu sahihi na nzuri ya kwenda kufanya kazi.
Na mwalimu ndiye ambaye amependekeza aachwe.
Ya, kwanza lazima tukubali na tukiri ya kwamba Peter Banda ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mwenye kipaji na kipawa kikubwa sana, lakini kwa mahitaji ya Simba hasa msimu huu,
Moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana wakati Simba wakijiandaa kwenda kuchuana na Power Dynamo ya nchini Zambia, lakini kwa kupitia meneja wa kitengo cha habari hapa namzungumzia Ahmed Ally, kuna kitu ambacho kimenifurahisha sana kwenye mazungumzo yake akizungumzia Power Dynamo kama ni moja kati ya timu kubwa, lakini akiwananga wapinzani wao wa jadi kwa maana ya Yanga ambao walicheza na Asas kutoka pale Djibouti na kuwapiga au kuwabanjua kwa goli nyingi sana, goli 7 kwa aggregate ambayo ni goli 7. Na mwisho siku akasema kwamba unapocheza na Power Dynamo ni moja kati ya timu kubwa ambayo ni ya kutisha, lakini wao wakisema kwamba timu ya Asas ni kibonde maji, ni mchekea chekea. Ni kitu ambacho kimenifurahisha. Hebu msikie Ahmed Ally kwa upana wake.
wale sio Asas, wale ni Power Dynamo ambao inakulazimu uende na akili zako timamu. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari, ni wakubwa wenzetu wale.
Kwani Asasi wapoje?
Ni mchekea mchekea, ni mchekea mchekea, ni gohe mama gohe.
Una maana gani?
Nataka tutumie muda mwingi kumwelezea Asas.
Kwa maana kwamba wale ambao wamecheza nao pengine unawachukuliaje?
Nani sasa hapo?
Waliocheza nao Asasi.
Mimi nawazungumzia Asas kwamba ni kibonde maji. Sasa Power Dynamos ni watu mahiri, lazima Simba tuingie kwenda kufanya kazi kweli ili tuweze kuvuka na kuingia hatua ya makundi.